Hello na karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Unik Library. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike na leo napenda nikuelekeze ni jinsi gani ya kufanya pitch correction ndani ya Studio One kwa kutumia Melodyne. Karibu. Sasa kama inavyofahamika, kazi ya Melodyne ni kufanya pitch correction. Sasa zipo njia mbili ambazo unaweza ukazitumia ili kuiita au kuiload Melodyne katika track yako husika. Njia ya kwanza sitaifanya moja kwa moja hapa, nitakuelekeza kwa sababu kila nikijaribu kuiita Melodyne wakati nakuwa na rekodi ndani ya Camtasia inakuwa inakataa. Sasa sijafahamu kwamba issue ni command zake zinakuwa zina interfere na Camtasia au vipi, lakini nitakuelekeza utanielewa. Sasa njia ya kwanza kama nilivyosema, ni kwa kutumia keyboard yako. Utabonyeza cha kwanza, utaenda katika sehemu husika ambako unataka kufanya pitch correction. Kama inakuwa ni ka eneo haka hapa peke yake, unaweza ukaka highlight labda peke yake, alafu ukishamaliza basi unabonyeza Control M katika keyboard yako. Ukibonyeza Control M basi Melodyne itakuja moja kwa moja, alafu utaanza kufanya pitch correction. Lakini mimi hapa nikibonyeza Control M inakataa kuja, lakini wakati mwingine inakuwa ina mute hapa kama unavyoona, inakuwa inashindwa kui execute command ambayo unakuwa unahitaji, lakini sio kesi. Njia ya pili yenyewe utakuwa unaiita Melodyne kama una insert, inakuwa ni kama tu kama plug. Utakuja katika track husika, kwa mfano kama labda track ni hii hapa, utakuja hapa katika track husika, alafu utakuja hapa katika plus, alafu utafungua hapa katika ceremony, alafu utaiona Melodyne kwa ndani yake. Ukishaibonyeza basi itaingia hapo kama unavyoiona. Sasa kwa bahati mbaya au changamoto ambayo inajitokeza wakati utaitumia Melodyne kama insert, maana yake ikifunguka moja kwa moja basi utakuwa na kazi nyingine ya kuanza kurekodi hiyo section husika. Ukishairekodi basi Melodyne ndo itaipata alafu utaiona, lakini sio ngumu sana kama inavyosound, kwa sababu nikisema kurekodi hapo unaweza ukapata wasiwasi kwamba sasa nimesha rekodi tena vocal yangu alafu tena nirekodi tena kwa mara nyingine. Hapana. Kurekodi hapa ni kwamba unakuwa una rekodi ndani ya Melodyne alafu unakuwa una play tu hiyo vocal yako, alafu Melodyne yenyewe ikishamaliza itaisikiliza, ikishamaliza kusikiliza itaivunja vunja katika keys, alafu wewe sasa utaanza kufanya pitch correction. Sasa tuone jinsi inavyofanya kazi. Utarudi hapa mwanzoni kabisa, alafu either unaweza ukasolo, lakini hata kama usiposolo sio kesi, kwa sababu Melodyne yenyewe itasikiliza pale tu ambapo imewekwa katika track husika. Baada ya hapo utakuja hapa katika transfer, utabonyeza transfer ili kuanza kuiruhusu Melodyne irekodi, alafu ukibonyeza play katika keyboard huku basi moja kwa moja Melodyne itaanza kurekodi, alafu baada ya hapo utaenda sasa kuanza kufanya pitch correction.
Bwana Yesu, tujenge imani zetu kwa Yesu, yeye ni mwamba. Tujenge imani zetu kwa Yesu, yeye ni mwamba na salama.
Okay, mpaka hapo imesha rekodi. Sasa kama binafsi utakuwa labda unahitaji kurekodi mwanzo mwisho, itabidi uwe mvumilivu, uisubirie rekodi mwanzo mpaka mwisho. Ikishamaliza basi itakuwa imekuvunjia vunjia kama unavyoona hapa. Unaona kabisa kuna E hapo, kuna F, kuna G. Baada ya hapo sasa utaanza sasa kufanya pitch correction kulingana na mwenyewe unavyokuwa unasikia. Labda unaweza ukasolo labda kipengele hicho peke yake.
Tujenge imani zetu kwa Yesu, yeye ni mwamba.
Sasa kama ilivyo kawaida, Ukitaka kupandisha labda ipande kidogo key au kushusha key, utakuwa unaishikilia tu alafu unaidrag juu au chini. Lakini sasa kwa bahati mbaya wakati mwingine Melodyne inaweza ikawa unahisi kama vile ukipandisha unaenda kuipata key husika, lakini ukipandisha unakuwa kama vile unahisi unaipita. Sasa utafanyaje? Utakachokifanya utakuwa unabonyeza alt. Ukibonyeza alt itakuwa ina, badala ya kutembea katika vyumba itakuwa inatembea tuseme freely au bila kustaki ndani ya vyumba kama hivi unavyoona hapa. Hapo ni ukiwa umeshikilia alt, lakini kama hujashikilia alt maana yake itakuwa inatembea ndani ya chumba kimoja kimoja.
Tujenge imani zetu kwa Yesu, yeye ni mwamba na salama.
Kwa hiyo taratibu taratibu utakuwa una either unapandisha au unashusha kulingana na noti husika. Lakini kingine ni kwamba wakati mwingine kama unavyoona hapa Melodyne inakuwa inakuonyeshea kabisa kwamba pengine kipengele hicho kilikuwa kinatakiwa kiwe kimeenda juu, labda kiwe kimeenda chini. Mfano kama unavyoona hapa, hii hichi kikishuka sana huku chini, maana yake hii hapa ilikuwa inatakiwa kidogo iwe imeshuka chini. Kwa hiyo utakachokifanya unakuja hapa kwa juu kidogo, alafu una double click. Ukidouble click basi unakuwa unaikata kwamba unaweza ukashusha au unaweza ukapandisha au ukafanya vile unavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo namna ya kukata ni kwamba utakuja katika noti husika, labda mfano kama hii hapa, alafu unakuja kwa juu kidogo hapa, alafu ukidouble click basi unakuwa umeseparate tayari. Kwa hiyo vingine utakuwa unafanya sasa kulingana na mwenyewe unavyokuwa unazisikiliza vocal zako, kwamba kama vocal inakuhitaji upandishe utapandisha, kama inakuhitaji kushusha utashusha, na kama pengine ni in between vyumba hivi utakuwa unashikilia alt alafu una move na hiyo noti husika mpaka itakapokuwa imekaa sehemu sahihi. Baada ya hapo ukishamaliza, kama itakuwa imenyooka una save. Ukishamaliza kusave basi unakuwa msanii wako umeshamnyoosha, amekaa vizuri katika key husika ya wimbo. Sasa kama utakuwa na swali lolote lile, au pengine nitakuwa kama labda nimeenda haraka sana, basi niandikie hapo chini katika comment section ili niweze kukutengenezea kile ambacho unastahili. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu, basi nikukumbushe tu kusubscribe, lakini usisahau kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa nimeposti video mpya. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike, kwa heri.